Baba, Baba yangu e Baba, Baba yangu Baba, Baba yangu wa mbinguni, Baba yangu Baba, Baba yangu e Baba, Baba yangu Baba, kama si wewe singeweza, kama si wewe Baba, kama si wewe singeweza, kama si wewe Baba, Baba yangu e Baba, Baba yangu Baba, Baba yangu wa mbinguni, Baba yangu Baba, Baba yangu unaweza, Baba yangu Baba, kama si wewe singeweza, kama si wewe Baba, kama si wewe singeweza, kama si wewe Baba, Baba yangu e Baba, Baba yangu Baba, Baba yangu wa mbinguni, Baba yangu Baba, Baba yangu Baba, Baba yangu Baba, Baba yangu e Baba, Baba yangu Baba, Baba yangu wa mbinguni, Baba yangu Baba, siku moja maisha yangu yalikuwa magumu. Baba, ni wewe unaweza. Ninasema ni asante Jehova, asante Bwana Yesu kwa neema yako ya kipekee Baba Yesu, nasema ni asante. Jesus, Jesus. Wewe ni Mungu Baba, unaweza Yesu wangu, unaweza Bwana mabwana. Ninakuinua majira haya, ninakuinua Bwana Yesu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, ni wewe tu unaweza, unaweza Baba, unaweza Baba. Baba ni wewe tu, Baba ni wewe tu, Baba ni wewe tu, unaweza Yesu. Wewe Baba, mama yote Baba wange, Baba wewe ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, unaweza Yesu. Hakuna wa kufanana na Baba, hakuna wa kufanana na, hakuna wa kufanana na Baba, hakuna wa kufanana na, hakuna wa kufanana na Baba, hakuna wa kufanana na Baba. Ni wewe tu, unaweza Yesu, unaweza Bwana mabwana. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru kwa ajili ya majira haya Baba, ninakuhitaji, ninakuhitaji Bwana Yesu, maana ni wewe tu unaweza. Baba, ibada hii mikononi mwako naikabidhi. Wapendwa watazamaji wanaonitazama kwa pale nyumbani, wakiwa pale kazini, wananitazama live mkiwa Facebook live. Siku ya leo ningependa kukaribisha sana kwa ajili ya ibada hii, ibada ya maombi pamoja na Injili. Kuna mambo Mungu anataka atende pale nyumbani kwa ajili yako. Sasa ujihisi ya kwamba uko huru na Yesu Kristo anakupenda. Niite wamesema namna gani? Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu kutoka Mombasa. Maana kulikuwa na mtu wa Mungu kutoka Bethel kwa neno la Bwana. Leo hii niko mahali hapa kwa neno la Mungu, ili ya kwamba Mungu wa mbinguni atufungulishe, ya kwamba Mungu wa mbinguni atuinue. Amen. Kwa hivyo popote ulipo, jinsi ya kwamba uko huru na Yesu Kristo mwana wa Mungu anakupenda, anakupenda jinsi ulivyo. Yeye anakupenda jinsi ulivyo. Kwa hivyo anakupenda jinsi ulivyo.
Anakupenda jinsi ulivyo. Mgusa live yako utawapiga makofi. Naitwa Komanda. Wanaongea, unafaa naongea nikiwa live na kupiga makofi. Unajua sasa wajenzi wanapenda ku create hiyo, wata download hiyo part ya kwamba kupiga makofi. Hiyo ndio wataweza kuweka hapo ya kwamba trend, ya kwamba pastor mwingine anaitwa Pastor Komanda kutoka Mombasa anasema anapiga watu makofi. Sasa hiyo part hiyo au wataweka hiyo. Wajua Gen Z wanapenda mambo mengi sana. Sasa usipite pite mbele ya kamera. Kamera imesimama vizuri, sitaki wa kugusagusa kamera, sawa? Naitwa Komanda. Hapa mimi ndio komanda. Nikikohoa unaitika. Sitaki in and out. Ni kutulia mahali pamoja. Kutulia mahali pamoja. Kutulia mahali pamoja. Mpaka vile ambavyo nitamaliza ibada. Mwenye anasumbua ataona maneno. Amen. Kwa hivyo Yesu Kristo ni mwema. Yeye amekuwa mwaminifu zaidi kwa ajili ya maisha yetu. Wapendwa watazamaji mnaonitazama Jumamosi ya leo, masaa kama haya, ningependa kusema ya kwamba Yesu anakupenda sana. Yesu anakupenda sana. Unaweza pia nifuatilia pale TikTok, unaandika tu jina Prophet of Fire, Prophet of Fire, yaani kwa Kiswahili nabii wa moto. Eliya alikuwa ni nabii wa moto. Amen. Sasa leo hii moto wangu unatoka wapi? Moto wangu unatoka juu mbinguni. Isambaratishe kila utawala pepo, kila utawala wa mizimu, kila utawala wa uchawi. Amen. Kwa hivyo sasa nasema ni asante. Nasema ni asante. Kitabu cha Yeremia sura yake ni ya kwanza. Yeremia sura yake ni ya kwanza 19. Yeremia sura yake ni ya kwanza 19. Yeremia sura yake ni ya kwanza 19. Amen. Maandiko yanasema hivi, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Huyu ni Mungu anaahidi watu wake ya kwamba watapigana na wewe, watapanga njama ya kwamba wapigane na wewe, watapanga njama ya kwamba wewe maisha yako ishie hapo. Lakini maandiko inatutia moyo ikisema ya kwamba Bwana atakuwa pamoja nasi. Hii ina maana ya kwamba aliye upande wetu ana uwezo wa kupigana vita ambavyo vinainuka kinyume na maisha yetu. Maana Yesu huyo ana uwezo mkubwa. Huyu Yesu anafungulisha. Huyu Yesu anaondoa watu katika taabu. Huyu Yesu anasababisha kwamba roho ya vita iliyoinuka katika maisha yako ya kwamba itaevaporate na itaweza kuondoka. Maana anasema ya kwamba nao watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Kwa sababu gani ya kwamba hawatakushinda? Kwa sababu uliamua kutembea na Kristo. Kwa sababu uliamua ya kwamba Yesu atatawala maisha yako. Kwa sababu uliamua ya kwamba njia ya msalaba utaiweka mbele. Maana unavyoweka njia ya msalaba mbele utapiganiwa vita. Shetani atainua mambo yake yote kwa maisha yako, lakini roho ya ushindi bado itabaki juu yako, kwa sababu Mungu ameamrisha kwamba upiganiwe popote ulipo. Kuna watu wanapitia katika hali ngumu, vita vikomi katika maisha yao. Kila wakati wanakuangalia mambo machafu, kila wakati wanakupangia mambo kisirini, lakini Baba huwa anapangua yote. Mungu huwa anapangua mipango ya adui zetu. Mungu anapangua kwa sababu ni mwaminifu siku zote. Akiwa mwaminifu siku zote, yeye anaondoa Roho zote za vifungo, roho za nyororo, Mungu anaondoa yote. Haleluya, amen. Kwa hivyo kuna mambo Mungu anataka aachilie, ni kwa ajili yako. Naongea na mtu wa Mungu aliyepitia mambo, vita kila wakati kwa maisha yake, hana amani. Wamekukalia vikao, wamesema tuone kama utaendelea, wamesema tuone kama utamwabudu Bwana Mungu wako. Sasa watu wameketi katika vikao katika ulimwengu wa mizimu, ya kwamba wanakupangia njama, lakini maandiko yanasema kwamba watashindana na wewe, watajaribu njia kukuangamiza, lakini Bwana mabwana anasimama na wewe ili ya kwamba kupigania vita hivi. Hizi vita vinaondoka kwa jina la Yesu. Wanaokupiga vita pale nyumbani, Mungu ataondoa roho ya vita, Baba ataondoa roho za vita, maana shujaa wa msalaba amesimama. Huyu mwanaume Yesu amesimama ili ya kwamba kupigania hiyo vita vinakoma leo hii. Yesu anaweka full stop. Yesu anaweka full stop. Kwa hiyo vita ambayo imekaa kwa maisha yako, biashara iende kwa sababu ya vita, unaishi katika hali ya msongo wa mawazo kwa sababu shetani ameweka roho ya vita juu yako. Baba Mungu wa mbinguni anaenda kuondoa yote kwa jina la Yesu. Amen. Maana maandiko yanasema kwamba lakini hawatakushinda, hawatakushinda hata walale makaburini, hawatakushinda hata wachinje mbuzi, wamwage damu ya kuku na wanyama na ng'ombe, hawatakushinda. Maana Yesu Kristo anasimama na wewe. Yesu mwana wa Mungu ameamua ya kwamba asimame na wewe, ya kwamba uokolewe. Amen. Maana mimi nipo pamoja nawe, kama jinsi ambavyo Mungu alitembea na wana wa Israeli walivyokuwa jangwani, waliopita katika kipindi kigumu, huyo Mungu akatembea na wao. Hata na wewe pale ulipo, Baba atakushika mkono. Petero alikuwa anazama katika maji, akamwita Yesu na Yesu akamshika mkono. Ina maana ya kwamba uko pale nyumbani, kuna vita unapitia, magonjwa imekupata, Yesu atakushika mkono. Leo hii Yesu ametumana leo ya kwamba uokolewe. Baba ametumana pale nyumbani, maisha yako ifunguliwe. Baba ametumana pale nyumbani ya kwamba inyago hiyo waliokutegea, Yesu mwana wa Mungu anageuza irudie maadui zako waliokutegea nyavu hizo, ya kwamba nyavu ikunase. Maana maandiko yamesemea kwamba Zaburi 35 ya kwamba e Bwana, teta na wanaoteta nami, shika ngao na kigao nisaidie. Ina maana ya kwamba majira haya Yesu anasimama na wewe leo hii katika kipindi hii cha mateso, kipindi cha majaribu mengi, Baba anasimama na wewe ili ya kwamba akuokoe. Amen. Yesu anasimama katika pengo hiyo. Yesu anasimama katika pengo hiyo ya kwamba akuokoe, hautazama katika maji hayo. Yesu anakushika kwa mkono wake, asema Bwana, ili nikuokoe. Mungu wa mbinguni anaenda kukuokoa mahali ambapo ulifungiwa, haijalishi ulifungwa usiku ama mchana, leo hii umeokolewa. Leo hii msaada umeshuka, msaada kutoka juu mbinguni. Na wakati msaada kutoka kule juu mbinguni, lazima Mungu akanene ni kwa ajili yako. Mungu ananena ni kwa ajili yako. Hakuna tena mahangaiko kwako, hakuna tena kusumbuliwa tena, maana Mungu ametumana uokolewe. Hiyo vita ambayo inakupata katika ndoa yako, katika familia ambapo umezaliwa, katika biashara yako, katika mazingira ambayo mahali pale kazini, Mungu ametumana ya kwamba ufunguliwe popote ulipo na nitazama majira haya. Neema ya Mungu inashuka mahali pale. Neema ya huyu Yesu Kristo inashuka mahali pale. Kuna watu wanaondoka katika nyororo, maana Paulo na Sila walivyoomba milango ya gereza ilivunjika, ilitikisika na milango ya gereza ikafunguka. Hii ina maana ya kwamba majira haya kuna milango inaachiliwa siku ya leo kwa ajili yako. Amen. Malango ya protection. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndio hiyo tumesikika live. Tumesikika wapi? Ndio hiyo. La. Tumesikika nini? Live. Amen. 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 Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, uko pale nyumbani unapitia katika hali ngumu, watu wanakudharau kwa sababu hauna chochote. Watu wamesema ya kwamba you are useless. Marafiki wamekutenga, jamii ulikozaliwa imekutenga, hauna dhamana tena juu yako katika maisha yao. Baada ya wewe kufilisika, wamekutenga. Kwa mahali hapa kutangazia, kuna chance juu yako. Mungu ni Mungu wa chance nyingine, ataachilia hiyo kwa ajili ya maisha yako. Unasumbuliwa na magonjwa, magonjwa yanakusumbua. Mpendwa mtazamaji, uko pale nyumbani, magonjwa inakusumbua. Sijui naongea na mama mgani hapa, sijui naongea na baba mgani hapa kwa kamera ambaye anapitia katika matatizo hiyo. Sijui naongea na jenzi mgani huyu, jenzi yupi huyu ambaye anateseka, amefika mwisho, watu wamemdharau, anapitia katika hali ya machozi kila siku. Unapitia katika hali ngumu, wengine wamefungiwa nyumba kwa sababu tu ya shilingi 500 tu peke yake umefungiwa nyumba. Baada ya 500 nyumba umefungiwa kwa sababu vita vyo katika maisha yako. Lakini Mungu anasema hivi, leo hii anatumana uokolewe popote ulipo, mahali pale unaondoka kwa jina la Yesu. Kama kuna mahali pamekushinda haukai na amani, Mungu anakutoa mahali pale. Hiyo kazi ambayo imekufunga, unajaribu unajaribu, vita ndio hiyo. Mungu atageuza kazi hiyo, atakupa kazi nyingine, maana bado Mungu aliyekubariki atakubariki tena. Mungu aliyekuinua atakuinua tena, mradi katika njia za Mungu, Mungu hatakuacha kamwe. Amen. Kuna mtu mahali hapa anatazama akiwa Saudi Arabia, umetuma pesa zako zote, pesa zako zimerambwa, hakuna hata shilingi. Umeangalia balance kwa benki, kwa bank account, Cooperative Bank, hakuna hata shilingi, pesa yote imerambwa. Ni shilingi moja tu la sumuni ndio kwa pale, ndio kwa akaunti yako. Unashindwa utaanzia wapi? Presha imepanda kwa ghafla. Watu ndio wadhamini ya kwamba watakusaidia, hivyo hivyo wamekuangusha. Lakini leo hii ninakuombea imani yako isishuke. Mungu wa mbinguni akutende mema. Unaweza andika kwa comment section hapo your prayer request so that I can pray for you right now. Amen. Wewe unajua Kiingereza kweli? You know how to speak English? Eh? You know. Do you know how to speak English? Me, I don't know how to speak a fluent really, really English. Eh? Eh? Amen. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, uko pale nyumbani unatamani kufunguliwa, nataka niombe pamoja na wewe, na hii neema ya Mungu ishuke pale nyumbani kwa ghafla. Hata kama kwa kitanda hapo ni mgonjwa, utapona leo, utapona, utapona kwa jina la Yesu. Amen.
Asante. Kwa hivyo acha tuweze kuomba naye Mungu achukue ushukani kwa ajili ya wateule wake. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Muumba mbingu na nchi, mfalme wa utukufu, Bwana wa mabwana, ninakuinua majira haya nikisema ya kwamba wewe ni Mungu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka tele, Mungu mwenye kusamehe, Mungu mwenye mtetezi. Babangu wa mbinguni, ninaomba neema yako na nguvu zako zikashuke mahali hapa jioni ya leo. Baba, ni wewe tu unaweza, unaweza Bwana mabwana. Baba, shuka mahali hapa sasa, shuka tu mahali hapa Jehova, ya kwamba ukaweze kutuhudumia sisi wanao. Baba, ni wewe tu unaweza Mesia. Baba, ni wewe tu unaweza majira yote. Roho wa Bwana, shuka mahali hapa siku ya leo, ya kwamba ukaweze kutuinua na ukaweze kutubariki, maana kuna kipindi tunapitia kigumu, kuna kipindi cha majaribu. Yesu mwana wa Mungu, ukachukua ushukani wako ukatupiganie kila maroho zote Mesia yaliyosimama kinyume na maisha yetu, kinyume na ndoa, kinyume na biashara, kinyume na kazi. Baba ukaweze kuondoa, Baba ukaweze kuondoa hiyo roho za mapepo. Baba ukaweze kuondoa hizo roho za mapepo. Ninakemea na kuziharibu majira haya, roho zilizosimama kinyume na biashara za watu, roho zilizosimama kinyume Baba na ndoa za watu, roho za vita, mwana wa Mungu, nazipiga na mishale ya moto, nazipiga na mishale ya moto Baba. Achilia amani kwa watu wako mwana wa Mungu, achilia amani kwa watu wako Jehova Adonai, achilia amani, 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 amani Baba. Ni wewe tu unaweza Bwana wa Bwana, hakuna Mungu mwingine aliye kama Jehova Adonai. Ninakuinua, ninakushukuru majira haya Baba. Tawala, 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 tawala Baba. Wele Baba kenda, wele wange kenda Baba. Tembea, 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 tembea Baba. Tembelea mama huyo aliyepitia katika hali ya dhiki. Tembelea maisha yake babangu wa mbinguni, anapitia katika hali ya msongo wa mawazo. Baba yangu wa mbinguni, neema yako ikashukua ghafla Jehova, ya kwamba waliofungwa na mapepo, waliofungwa na uchawi, hizo roho za baharini, roho za wachawi, roho za waganga, yapigwa na radi ya moto, radi ya moto, radi ya moto, radi ya moto kila mahali, radi ya moto wake kila mahali Baba. Tawala, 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 tawala Baba, tawala, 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 tawala Yesu, tawala ndoa hiyo Baba yangu wa mbinguni, ondoa hiyo roho babangu wa mbinguni, ondoa kila maroho zilizotumwa mahali hapa Baba. Yesu wangu, wafungulisha watumishi wako Baba, wafungulisha majira haya babangu wa mbinguni. Ni wewe tu unaweza Mighty Glory, ni wewe tu unaweza Bwana mabwana, ni wewe tu unaweza Jehova Shama. Baba, watembelee watumishi wako Baba, watembelee, watembelee Mungu wangu wa mbinguni, watembelee, watembelee, watembelee Baba. Ondoa hiyo roho babangu wa mbinguni, ondoa hiyo roho mfalme wa falme Jehova. Yesu wangu, ondoa hiyo roho mfalme wa falme Baba. Yesu, ondoa kila anga zote mfalme wa ajabu. Ondoa zote mwana wa Mungu aliyetawala maisha yao. Yesu, ondoa kila takataka zote mfalme wa ajabu. Yesu babangu wa mbinguni, wafungua Jehova, uliwafungua wengine, wafungua na watumishi wako Baba, wafungulisha jioni ya leo babangu wa mbinguni, achilia amani, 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 amani Baba. Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe tu unaweza mfalme wa ajabu, ni wewe tu unastahili kuabudiwa Jehova Shama Baba.
Ni wewe tu mahali hapa siku zote, Babangu wa mbinguni. Watumishi wako mikono mwako na wakabidhi Jehova. E Baba, wapiganie, watetee Jehova Adonai, watetee, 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 watetee Baba, watetee maita glory, watetee Baba, ondolee hiyo roho Baba ya giza katika anga zao, ondoa hiyo roho za kukataliwa Babangu wa mbinguni.